Na kwamba serikali imetoa wito kwa wananchi kuweka mazingira ya ukarimu kwa watu ambao wanarejea nyumbani tayari kuendelea na maisha. Serikali pia imetoa mwongozo wa maafisa wa serikali kurudi kazini baada ya kupona virusi vya Corona. Moses Waweru anatupasha zaidi.
On a more positive note, we are delighted to inform you that we now have discharged two more patients.
Idadi ya Wakenya ambao wamepona kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 sasa imefikia watu 152, na huku serikali ikijikakamua kupambana na ugonjwa huo hatari, idadi ya wanaopona na kuachiliwa kutoka vituo vya karantini itazidi kuongezeka. Watu hao wakitarajiwa kurejea tena katika jamii na kuendelea na maisha yao pamoja na kazi zao. Kwa minajili hiyo, mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua ametoa utaratibu wa jinsi idara za serikali zinafaa kuwapokea wafanyikazi ambao wamekuwa katika karantini au wamepona virusi vya Corona. Kinyua ameamuru wafanyikazi wa serikali kuwajulisha wasimamizi wao pindi wanapowekwa katika vituo vya karantini na pia kuendelea kuwafahamisha wanavyoendelea na matibabu na hali yao ya afya ilivyo. Wasimamizi wa idara za serikali pia wanapaswa kuendelea kuwasiliana na wafanyikazi wao walio katika karantini. Baada ya kutoka kituo cha karantini, mfanyikazi wa serikali anapaswa kuchukua cheti cha kuthibitisha kuwa amepona virusi vya Corona, cheti ambacho pia anafaa kurejea nacho kazini na kumwonyesha msimamizi wake. Kando na hayo, kabla ya kurejea kazini, anafaa kukaa siku 7 akiwa amejitenga na watu punde baada ya kutoka karantini. Anafaa pia kufuata maagizo ya Wizara ya Afya ya kupambana na Corona kama vile kuvaa maski, kuzingatia umbali wa mita 1.5 na kuzingatia usafi. Mfanyikazi anaporejea kazini anapaswa kupewa ushauri nasaha ili aweze kukabiliana na hali ya msongo wa mawazo na matatizo mengine ya kiakili. Wafanyikazi wenzake wanahimizwa kumwonyesha ukarimu na kumsaidia kurejea katika hali yake ya kawaida.
We are looking at revamping our communications, looking to have champions, people who've recovered from Corona, who can actually share their message and their experience and tell us that this is something that we are actually able to combat. But that being said, we are looking at adding more approaches, trying to see how we can actually incentivize Kenyans to come forward.
Siku ambazo afisa wa serikali hakuwa kazini akiwa katika kituo cha karantini zinafaa kuchukuliwa kama likizo ya kawaida ya mwaka. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.